Yes, of course, mimi ni Twal, karibu kwenye joni yangu na Robbie Pharmacy tupige naye story tuele namna ambavyo ameiliona zoezi zima la kupima uzito kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo na Indonga. Robbie, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kwema.
Ulikuwa na hamu kubwa kumuona Hassan akipanda kwenye ringi?
Hassan tumemisi muda mrefu, tulitamani tumuone kwa siku ya kesho. Ingawa ile mechi yule bondia mwenzake amepata injury kidogo, amemleta bondia mwingine, na huyu bondia sio mgeni sana kwa Tanzania, wengi wanamjua. Kwa hiyo tunategemea game nzuri sana kwa siku ya kesho.
Baada ya kubadilishwa Okwiri kuletwa Indonga, mashabiki wameanza kulalamika kuona kama Indonga ni bondia ambaye alishawahi kupigwa na Hassan kwa KO raundi ya tatu. Kuna watu wanahisi kama haitokuwa pambano nzuri. Una nini la kuambia?
Kwa wakati wanamtafuta Indonga, mimi nijaribu kuwasiliana naye, amesema amekuja kivingine tofauti na Watanzania wanavyomjua. Kwa hiyo ategemee kitu tofauti. Kwa hiyo Mwakinyo ajipange, awe sawa, asiwe na paniki. Akipaniki Mwakinyo anaweza karamba knockout. Kwa hiyo tegemee kitu kizuri kwa Mwakinyo, na Mwakinyo kwa sababu anasema yeye yuko vizuri. Kwa hiyo Mwakinyo ajipange, asimdharau kwa sababu ashai kumpiga. Awekae vizuri kwa sababu huyu jamaa amekuja kivingine.
Ni usiku wa level, next level kwa maana Return of the Champion. Nini ambacho Mwakinyo anatakiwa kuzingatia ukitizama huu ni pambano la mkanda?
Kwa sababu mkanda ndo maana ametangulia kusema kwamba Mwakinyo inabidi awe makini asione kama ashai kumpiga, kwa sababu mkanda huu yeye anautaka, Mwakinyo anautaka. Kwa hiyo Mwakinyo inabidi wa makini ahakikishe mkanda anarudi nyumbani Tanzania.
Sawa. Mashabiki ambao wapenda masumbwi, Robbie, wewe ndio mtu ambaye unahakikisha afya za mabondia zinakuwa ziko sawa. Na tumeona Hassan baada ya kupima uzito pia alienda kupima afya kwenye ROBBY ONE Pharmacy. Una nini la kuwaambia mabondia, lakini pia una nini la kuhakikishia Watanzania kuhusiana na afya ya Hassan Mwakinyo?
Sisi kama ROBBY ONE Pharmacy tumeona tumeimarisha upande wa afya. Kama mna mfuatiliaji wa afya, kama mko mnaangalia boxing za zamani na sasa hivi imekuwa tofauti. Ingawa sasa hivi Robbie One anataka kusitisha upande wa afya na atakuwa na support kawaida, upande wa afya anataka kutoka kutokana na taratibu ambazo zimewekwa sasa hivi.
Neno lako moja kwa wapenda masumbwi, kesho kukutana pale Ubungo Plaza.
Nawaambia Watanzania tukusanyike pale, tufike Ubungo Plaza tuangalie game nzuri. Kama una uwezo wa kufika Ubungo Plaza, renew vingamuzi vyako, hakikisha unapata burudani nyumbani.
Bwana, asante Robbie.
Asante sana.